Mzee wa Mashuka, amani ipo?
Naam. Amani ipo kama kawaida, kama karabwanda.
Mbona kama mmepoa
Sisi tunasema hivi, hatupoi sisi na wala hatuwezi kupoa, na tunawaambia kwamba kitu kimoja, Yanga ni daktari.
na wala hampoi?
Yanga ni daktari kwa sababu gani? Anafanya upasuaji. Kwa hiyo anapofanyia mtu upasuaji, anapomshona kuna kitu anakisahau ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunasema kwamba kitu kimoja, tulimfanyia mtu operation tukasahau mkasi ndani. Kwa baada ya kusahau mkasi ndani, tunataka tukauchane ule mshono, tuchukue mkasi wetu tuondoke nao, au kisha baada ya hapo abaki anaugulia maumivu.
Ateba leo anasema leo naenda kumkanda mtu katika uwanja huu.
Katika watu ambao wajui mpira, Ateba namba moja. Kwanza mnapokuwa mnamuuliza, anawaambia hilo swala, inabidi mnamuuliza swali, mnasema hivi, kabla hajaongea muulize kwanza Mkwena. Amuulize kwanza Mkwena. Aliongea akasema hivi, naijua Simba kuliko Yanga Afrika. Kilichokuja kumtokea hakuamini na macho yake. Mimi namwambia kitu kimoja, akamuuliza tena kocha wa TP Mazembe. Alisema kwamba mimi hakuna timu inayonisumbua Tanzania. Kilichokuja kumtokea ni kupigwa nje ndani. Mpaka yeye mwenyewe kapiga saruti. Ukiangalia Afrika hii, timu inayoogopeka kwa sasa ni Yanga African Sports Club.
Kwa sasa.
Kwa sasa. Yaani Afrika hii nzima kwa sasa timu inayoogopeka ni Yanga Afrika. Na ndio maana ukiangalia kwamba sasa hivi unauza bei gani? Haya yote unauza bei gani sasa yaweka wapi? Tutaonana baadaye. EGSM. EGSM maji mazuri ambayo ukiangalia ukinywa unapa kwanza, yani nuksi zote zinatoka.
So Mashuka, tangazo unapiga. Tangazo unapiga hilo.
Bosi wangu.
Tangazo unalipiga hilo.
Lakini bosi wangu.
Tutakupiga hela. Tangazo hilo, tangazo.
Sawa, nitatoa.
Haya, sawa.
Kwani shida? Nitatoa. Hata ukisema si nitatoa. Hata kama una tiketi nitakununulia. Umeona? Kwa hiyo muulize, kumuuliza nimwambie kwamba yule Mkwena aliongea akasema kwamba anajua Simba, lakini kilichokuja kumtokea anapiga saluti. Kwa hiyo Ateba aweke akiba ya maneno. Baada ya mpira kuisha ndo inabidi mumuulize, vipi Yanga unaijua uijui? Au atajibu atakalo hapa nirudishieni.
Simba leo bwana, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mechi leo wanaitaka na kivyovyote vile.
Wamesema hivi, sio kwamba wanaitaka, wamesema hivi. Hebu mnukuu maneno walioongea. Wamesema hivi, Kisugu kaibuka hadharani, msemaji wao kaibuka hadharani. Wamesema hivi, hii mechi kwa popote wana Simba walipo Tanzania wafanye nalowezekanika, hii mechi tuloge. Sasa mbona mna babaje maneno?
Hamza Mashuka.
Kisugu pamoja na msemaji ameongea hadharani, amesema kwamba hii mechi tuloge.
Unasema waloge? Kwani kuloga ndo mpira?
Wao imani yao ndio inawatuma hivyo. Lakini mimi nawaambia hivi, kuloga bila uwekezaji ni sawa na kazi bora sana kutonga maji kwenye kinu. Yaani watu mlango wa nyuma upi?
Na nyie mbona Yanga mnapitia mlango wa nyuma kule uwanja wa Uhuru?
Wapi? Lini ukaona tumepitia uwanja wa nyuma?
Miaka yote.
Shida ni kwamba kitu kimoja, sisi wana Yanga, sisi wana Yanga, hii Tanzania ya kwetu. Ukiuliza timu ya Tanzania ni ipi, watakwambia ni Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Yanga imeanzishwa na viongozi wakubwa wa nchi hii. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yanga Afrika imeanzishwa na Nyerere, Yanga Afrika imeanzishwa na Karume.
Sisi wa Tanzania.
Hivi yani waasisi wakongwe Tanzania. Na ndio maana ukiangalia Tanzania, Simba Yanga peke yake ndio ina mwaka 35. Ni unitafutie.
Maana yake nini?
Kwa ina maana kwamba sasa kwamba yani sisi hapa sisi tuna upako. Kwa hiyo wao wote wanaamini ushirikina. Kwa hiyo kama unasema tunapitia mlango wa nyuma, ina maana pale huku kwingine wameweka vitu vyao wanavyovijua wao.
Mlijuaje kama wameweka vitu?
Yanga ni timu ya wazazi.
Unajua sisi ni watu ambao tuna karama zetu. Ushaelewa? Yaani karama ambazo tumeachiwa na wazee. Kwamba yani ujue machifu walikuwa wakiongea kitu na kinatokea kweli. Kwa hiyo Yanga ni kama yani walipewa upako na machifu wa Tanzania pamoja na waasisi wa Tanzania. Kwamba mnapoona kuna moja mitatu moja mitatu mtakuwa mfanye hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi yani ile ni ulisi tulioachiwa. Kwa hiyo sisi tunapoona kwamba namna gani hivi. Sasa sisi tunaambia kwamba kitu kimoja. Mechi iliyopita tumepita wapi?
Mlango wa nyuma.
Mechi iliyoisha?
Gari iliyopita hapa. Wachezaji wamepita kule.
Wamepita kule na nani?
Kule.
Nipe clip ambayo wachezaji walipita kule.
Bwana.
Sema hivi, nisikilize bwana.
Data tunazo bwana mtu Mashuka.
Sema hivi, Yanga walichokifanya
Kosa lilipita la basi la Yanga, wao wakapita kule.
Kwenye basi la Yanga kulikuwa yupo nani?
Alikuwa dereva peke yake na konda tu.
Nakonda tu.
Dereva peke na konda.
Wewe clip una.
Mmepoa Yanga.
Yaani nakwambia hivi, sisi hatujapoa na hatuwezi kupoa. Na imani mimi nakwambia kwamba alafu sasa kwamba alafu hii mechi sisi haturuhusiwi kuongea. Si unanielewa?
Kwa sababu wewe mgeni.
Sisi haturuhusiwi kuongea kwa sababu mimi ni mgeni, yeye ndio mwenyewe ndio anakuwa ajitapetape. Lakini anajitapatapa hivyo hivyo na tunampiga. Mechi ya goli 5 ilikuwa mwenyeji yeye. Kaongea maneno mengi, kaongea maneno mengi, kaongea maneno mengi, lakini dakika ya mwisho ukimsikiza Ahmed Ally yeye mwenyewe anakuambia Yanga bora kuliko sisi.
Yanga
Juzi kaongea.
bwana Mashuka. Kaongea au ameandika?
Angalia so kaongea, sio kwamba kaongea kwenye mbele ya wewe unaonekana kwamba unachagua pesa za kwenda. Kaongea na mpaka nani alikama kamwambia hivi wakati wako kwenye press ya Taifa Stars akasema wewe toka lini kaibrand Yanga? Yaani sasa hivi umeshakuwa mwasisi wa kuibrand Yanga.
Si ameiheshimu.
Ndio maana kwamba kitu kimoja kwamba anajua mziki wake, ujue mapenzi hajifichi.
Kuiheshimu.
Yaani Ahmed Ally, yaani bora tu angesema kwamba jamani narudi Yanga.
Anarudi.
Arudi tu Yanga.
Tafsiri yake ni kwamba Ahmed Ally ni Yanga.
Yaani dhahiri kabisa, yaani yeye amina kupepesa.
Lakini si yupo Simba.
Yupo kikazi.
Rivadinho si Simba, lakini yuko Yanga.
Nani? Nani?
Rivadinho.
Rivadinho hawezi kwa angekuwa Simba angekuwa shakuwa chizi.
Hamna.
Yaani siku zote watu wenye akili, watu wenye akili wote wako Yanga Afrika.
Rivadinho ni Simba.
Na ndio maana ukiangalia akili imetulia.
Rivadinho Simba.
Nipe nani yake ya Simba?
Yupo Simba Rivadinho.
Hapana.
Ni mwanachama haswa wa Simba.
Hapana.
Yule Alwatane ni Simba.
Nani?
Yule Alwatane. Leo ni Simba. Unabisha?
Alafu sasa kuna baadhi ya vitu kwamba yani hata wewe mwenyewe ukikiangalia unajua kabisa kwamba hapa nakosea tu. Sema namtega mzee wa mashuka nijue ataongea nini.
Wale leo ni Simba lakini yupo Yanga.
Hawa mimi nakwambia hivi, River sio Simba, River ni Yanga. Alafu ukiangalia kwamba Alwata ni Yanga, nani kafuata hela?
Sikapata hela? Si hao raia hapo?
Wala hawajafuata hela, wale wamefuata kufanya kazi.
Wameifuata hela.
Wapo kimapenzi zaidi. Wameongea mengi, unajua sasa kwenye masuala yao, kwani wakati Priva anakuja pale waliongea maneno gani? Waliongea maneno mengi, lakini dakika ya mwisho amekuja ameyafyata. Shida ni kwamba kitu kimoja, maumivu tunataka tuyaendelee pale tulipoishia.
Maumivu.
Nataka nimwambie kocha wa nani wa Simba. Yaani yule kocha wa Simba, akila Christmas
Nani za Robertinho?
Robertinho ndio yuko Simba.
Kocha Simba kocha gani sasa?
Kwani sasa hivi yupo nani?
Mimi simjui. Fadlu au?
Huyo Fadlu huyo. Huyo Fadlu huyo akila Christmas. Waandishi wa habari wote njooni na petroli, ambaye petroli alipua nyumba, mafuta ya taa. Na wapa mashuka yangu ya Yanga yote mawili, la Taifa Stars nitaliacha. Kwa sababu ile ni taifa.
Utume moto.
Mchome moto.
Akifika Christmas.
Akifika Christmas.
Yaani kufukuzwa maana yake.
Yaani akifika Christmas. Elewa neno Christmas. Yaani elewa neno hii mechi hapa wamempa mtego.
Christmas. Yaani akifungwa safari.
Yaani wamempa mtego kwa sababu anafungwa na Yanga na inayofuata anaenda kufungwa.
Akifungwa safari. Anafungwa na Yanga na inayofuata?
Mimi nakupa kodi. Alafu na kunongoneza wewe, usimwambie mtu mwingine.
Sawa nakusikia.
Hii mechi Simba anaanza kufa goli 3.
Simba anaanza kufa.
Goli 3.
Lakini
Simba anaanza kufa goli hizi
Simba nao anasema kwamba na wewe leo unakufa tatu.
wakina nani?
Wewe.
Sasa wao lazima waseme hivyo kwa sababu gani? Wanawapa nguvu mashabiki.
Ili waje.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja, baada ya dakika 90 mimi naiomba serikali, wale maaskari wanaokujaga kulinda hapa FFU sijui wakina nani wale, waje na pingu.
Pingu. Wafunga
Wafunge mashabiki wa Simba, wafunge kwenye vyuma ili wahakikishe dakika 90 zimeisha ndio wafungulie.
wasete fujo.
Sio fujo, wanaweza kaondoka kabla mpira hujaisha.
Bwana Mzee Mashuka, hivi ulisikia ile clip ya Haji Manara ile anaizungumzia Simba kwamba kuelekea mchezo huu wa leo Simba inaenda kushinda?
Simba
Inaenda kushinda.
ujue mimi nimemsikiliza, sio kwamba yani unipi na mimi nimemsikiliza, lakini hiyo hapo sijaisikiliza hiyo clip.
Kwa za ndani huyo.
Mimi nimesikia tu ya kadi, ana kadi mbili, Ushela ana kadi mbili sio nini, lakini ukiangalia kwamba kitu kimoja kwamba kadi mwanzo Manara aliongeaga akasema kwamba sijawahi kuwa mwanachama wa Simba na sijawahi kuwa shabiki wa Simba. Sasa ilikuwaje ile kadi kaipata tena?
Kwa amepepesa maneno.
Alafu tena akasema hivi, Akasema hivi, mimi nilikuwa na ugomvi na Mo na Babla.
Sasa hivi
Leo hii anakuja kusema na ugomvi na Tia Geni.
kwa hiyo hamumuelewelewi.
Yaani mwenyewe, yani kwa kweli, yani mimi mwenyewe, yani hapa mimi mwenyewe kichwa kinakosa majibu.
Yaani mnamkataa.
Ya asoko tunamkataa, yani mimi kichwa kinakosa majibu.
Hatumuelewi. Mimi sielewi sasa mnamkataa.
Ndio maana mimi sio kwamba namkataa. Yaani mimi nasema Manara bado sasa hivi kichwa changu kinanipa ugumu. Mwanzo alisema na ugomvi na Mo na Babla. Leo hii alafu anasema kadi ya wanachama ya Simba hana. Na akasema kama ninayo wanionyeshe kwenye jina lao, kwenye rejea yao kama jina langu lipo. Leo anakuja na kadi mbili ya Yanga na ya Simba.
Yaani hamumuelewi.
Sio kwamba sijui unanielewa, sio kwamba tumuelewi. Yaani sijaelewa maneno yake anayapanga pangaje.
Sasa Matuko hujaelewa wapi hapa kama umeelewa? Hana kadi ya Simba lakini anazo mbili.
Kwa hiyo ina maana tu ndugu mwandishi anazo mbili. Wakati mwanzo alikataa akasema hana.
Simba na Yanga.
Leo hii anayo. Kwa hiyo ameikata kiwaiko Yanga au?
Usijui sisi tuzungumze mimi na wewe.